Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo bana ni siku ya Ijumaa nzuri, tunamaliza wiki yetu safi kabisa. By the way, mimi naitwa Mando Pablito Escobar. Nyuma ya kamera ni Samera. Kwenye story ya leo bana, kwenye Recap na Mando, I think mnajua kinachoendelea. Wakazi na Roma huwaga ni watu ambao wanapingana sana kwenye vitu vingi. Hii sio mara ya kwanza kuiona. Na tumeiona even wakati Papa Jones, I mean Khaligraph Jones alivyoanzisha ngoma yake miezi miwili iliyopita ya Bongo Fever na kuzungumza, wewe Roma na Wakazi mmebaki ni watu wa kurusha maneno kwenye Twitter. Alikuwa anazungumza the way mziki wa bongo, mziki wa hip hop kwa Tanzania unavyo drop. Kwenye upande wa Bongo Flava no doubt, huko huwezi kugusa kabisa. Tunazungumzia kwenye upande wa hip hop. Wameachwa madogo ndo ambao wanapambana, akina Disaster, akina Kontawa, akina Young Lunya, Young Killer, you see, ndo ambao wanapambana kwenye game kuja kurudisha game kwenye ramani. Lakini ukija kwa wasanii ambao wana majina makubwa kwenye mziki wa bongo wa hip hop bongo, kiukweli wamekata tamaa. Sijajua wamekata tamaa kwa sababu ya kauli ya Madee kwamba hip hop haiuzi, kwamba hawapati chochote wanachokifanya kwenye mziki wao, au wamekata tamaa kwa kipi? Hata ukiangalia takwimu za msanii kama Roma ambaye ndo tulikuwa tunaamini ni mmoja ya wasanii wakubwa kwenye industry ya mziki wa Tanzania, yani ameshuka kwenye data, kwa upande wa data hafanyi mziki. Zamani Roma alikuwa anatoa ngoma, akiachia ngoma moja inakamata kila kona. Sasa hivi Roma katika ngoma zake Nipe Maua Yangu, Maua Yangu mpaka sasa hivi na viewers 1,900,000. Lakini ukija Roma na Mkwawa Vimodo ina ya miezi minne iliyopita ina 164,000. Roma Mimi ni Nani ndio ina 1,000,000 kwa miezi minne. Lakini Roma Tupeni Chetu ina 400,000 na miezi miwili. Kwa ukiangalia kwa takwimu hizi unaonyesha ni namna gani hata takwimu za Roma huku kwenye ngoma zake, ukienda TikTok, ukienda YouTube, ukienda wapi, zimedrop kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sasa hivi hafanyi mziki. Yaani Roma sasa hivi hafanyi mziki, bali amekuwa ni mtu ambaye ana tweet sana. Yaani Roma kwa siku anaweza akaweka tweet hata 20 30 kwa siku moja. Na sisi tumemjua kwenye mziki, na hiki ndo ambacho hata wamempa confidence msanii kama Papa Jones kuandika kwamba hip hop ya Tanzania imeshuka kutokana na aina ya wasanii ambao wapo Tanzania. Kiukweli leo ukija kuambiwa Roma anaimba nini, utashindwa kutaja ngoma. Utaanza kutaja ngoma za Roma za zamani. Utaja ngoma za Roma za zamani, utataja ngoma fulani, ngoma fulani. Sijui ni kwa sababu labda Wakazi, kwa sababu Wakazi ni mwanasiasa, anapenda kuandika propaganda kwenye Twitter kwa ajili ya kupata interaction na nini, kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Na of course ukija kwa sasa hivi, ukizungumzia msanii kama Wakazi, kwa asilimia kubwa yani amestiki kwenye mambo ya kisiasa zaidi. Akija Tanzania unakuta anafanya mikutano ya siasa na ACT Wazalendo, ameenda huko amefanya hivi. Yani haja concentrate sana kwenye mziki. Lakini kuna msanii kama Roma ambaye hafanyi siasa, yuko Marekani na hafanyi mziki ambao tulikuwa tunamfahamu Roma. Sasa hivi amefanya mziki, ana relax. Sijui labda akapata mchongo Marekani na vitu kama hivyo. Sasa wamekuja sasa wameanza kuambukiza mpaka wasanii wengine sasa hivi wa hip hop Tanzania nao wamehamia Twitter kwa sababu yao. Unajua ukiwa msanii mkubwa kwenye industry ni lazima uwe mfano kwa vijana au kwa wasanii wanaokufuata. Na ndio maana nimerudia nimesema, na ndio maana hata walimpa nguvu msanii kama Papa Jones hata kuwaponda yani. Na mimi nilishangaa sana baada ya Papa Jones kuachia ngoma yake ya Bongo Fever, wasanii walireact sana wa hip hop. Kiukweli nilisema yes, nao naiona Bongo I mean muziki wa hip hop Tanzania unarudi kwenye ramani yake. Ukimwangalia Rosary alitoa ngoma karibia 3. Ukimwangalia msanii kama Motra the Future aliachia ngoma. Ukiangalia msanii gani aliachia ngoma, Wakazi aliachia ngoma, wasanii wengi sana waliachia ngoma wakapata. Sasa ukija kupata majibu baada ya kuachia ngoma ya maneno ya Papa Jones, unakuja kurealize kwamba wasanii wetu wanafanya mziki kwa sababu ya, hawafanyi mziki kwa sababu ya mashabiki zao, bali wanafanya mziki mpaka mtu awaguse, yani kuonyesha kwamba oya sisi tupo. Na inawezekana unafanya mziki mpaka wapate topic, kwa sababu ile ilikuwa ni topic ambayo Papa Jones ameileta. Kwa hiyo ile topic ikawafanya wasanii wote kuandika ngoma kupitia ile topic. Kiukweli wasanii wetu walionyesha udhaifu mkubwa sana baada ya Papa Jones kuwaponda, alafu kureact kuachia ngoma. Of course sisi tulizungumza kwenye recap tukasema attention kwenye mziki ni kitu cha msingi kabisa, lakini attention utaifanya kivipi? Utaifanya kivipi kibiashara? Unanielewa? Kwa mfano msanii kama Rosa Ree, Baada ya ile sakata la Papa Jones, Rosa Ree alirudi vizuri sana. Akaachia Mama Omolo na baadhi Coco nini ile. Akaachia baadhi ya ngoma ambazo kweli watu walianza kumzingatia Rosa Ree. Hata wa Kenya ngoma zake alikuwa akiachia Tanzania zina trend Kenya, zinafika mpaka nafasi ya top 3 top 5 zinafika. Kwa maana kwamba alisharudi kwenye ramani. Sasa hapo ndio kuchezea, amini kutumia fursa ya attention. Hiyo ndio inaitwa kutumia fursa ya attention. Unapoitumia ile fursa, hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kurudi nyuma tena. Sasa kwa mfano Rosa Ree angeendelea na ule ule moto alioanza nao, leo angekuwa mbali sana. Leo tungekuwa tunamzungumza msanii Rosa Ree, angekuwa anapiga mashow Kenya, anapiga mashow Tanzania, anafanya nini? Lakini baada ya ule upepo wa Papa Jones kukata, na yeye akatulia. Huyo ni Rosa Ree ambaye ndio ambaye alionyesha mwanga kwa kujibu au kwa kuonyesha kwamba hip hop Tanzania ipo, na kila mtu alimfanyia saluti, alimpigia saluti akiamini kwamba yes, Tanzania tuna wasanii wa hip hop. Kweli walitujengea confidence sana, kwa sababu kiukweli ni kweli alichozungumza Papa Jones, lakini inakujaga ule unyumbani ule kwamba oh, kweli katupiga, ina maana hatuna wasanii kabisa wa kutuonyesha na wa kupeperusha bendera yetu kweli. Akatokea Rosa Ree, akatokea Moto wa the Future na baadhi ya wasanii wakaipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania. Sasa swali langu linakuja, baada ya ule upepo wa Papa Jones kuisha, wasanii wameenda wapi? Hilo ni swali langu ambalo nataka kufahamu. Kwa upande mwingine ni kureact vizuri, lakini kwa upande mwingine ndio kujipoteza, kwa sababu wewe unaonyesha unafanya mziki mpaka mtu fulani aseme. Yaani wewe unafanya mziki mpaka mtu fulani atoe topic, upate sehemu ya kuandikia mistari yako. Sijajua sasa hivi labda hakuna topic ya kuandikia ngoma zenu. Ndio maana msanii kama Jinako ameamua yeye kugeuza upepo kabisa, hataki tena mambo ya hip hop, piga zake ya mapiano, piga zake bongo flava zamana, maisha yanaendelea tu. Kwa sababu ukija kwenye hip hop, ndugu yangu, wasanii wa hip hop sijajua wamekutwa na nini kwa Tanzania. Kiukweli wanatoa mziki mpaka mtu fulani aanzishe topic. Kwa mfano, Young Lunya alianzisha zile session zake. Alianzisha session I think yuko 5 sio ngapi. Akaja Young Killer akampiga pale kwenye session, akaleta session 6 si 5 si nini. Sawa, hiyo inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Young Killer alitoa ngoma kwa kutumia topic ya mwenzake. Yaani mwenzake kaanzisha session, yeye akaona apite pale pale kwenye ile session, yani atoe ngoma kupitia session ya msanii mwingine au kupitia topic ya msanii mwingine ambaye kaianzisha. Ndicho ambacho kinakuja kuwakuta wasanii ambao walireact baada ya Khaligraph Jones kusema hip hop ya Tanzania imekufa. Kinachobaki sasa hivi ambacho kina trend kwenye hip hop ya Tanzania ni kumuona Roma anajibizana na wakazi. Ndicho kimebaki. Sijajua mashabiki wa hip hop Twitter huwaga hawaambii wasanii wao. Bwana, huku kwenye mitandao mingine msanii akiendelea na mambo mengine watu waga wana react sana. Watu wana react, wewe toa muziki, acha mambo fulani. Lakini mashabiki wa hawa wasanii huko Twitter, huko kwenye mtandao wa X wanafurahi, hawa challenge wasanii wao kwamba jamani, toeni ngoma, acheni maneno, au ndio wamependa hivyo? Kwa sababu kilichobaki sasa hivi kwenye hip hop ya Tanzania sisi tu ni kuona tweet za Roma, tweet za wakazi. Roma kazi yake ni kurusha madongo tu. Ho, baada of course niliona ile baada ya show ya Rema. Roma baada ya Rema kufanya show Ballon d'Or akaja, utawakuta watangazaji, wachambuzi wa muziki Tanzania wanasema mnaona Rema ana perform Ballon d'Or, mbona wasanii wetu mnafeli wapi? Akasema na nyie watangazaji mbona hamuendi kumhoji Rema sio na Messi backstage man. Yaani pale ndo unapojua upeo wa mtu. Aya basi, msanii na wewe unataka kuwa mchambuzi. Wachambuzi ndo kazi zao kuchambua. Wewe kazi yako ni ipi? Mchambuzi anaweza akachambua vitu vya Ulaya, vitu vya wapi, anachambua popote pale. Wewe na unataka kuwa mchambuzi, yani wewe unachambua watangazaji, watangazaji wanachambua wasanii, wasanii wanachambua watangazaji. Sasa imegeuka hivyo, yani msanii amegeuka kuwa mchambuzi. Niliona baada ya ile battle la Khaligraph Jones na wasanii wa Tanzania, Roma yule yule aliandika tena. Haya sasa, kama mlivyoanza kuwasupport wasanii wetu jamani, naomba muendelee hivyo hivyo, msiwaache. Kweli baada ya Papa Jones OG Khaligraph Kuleta lile sakata wasanii kwamba hip hop ya Tanzania imekufa. Ni kweli kuna reaction baadhi ya wasanii wa Tanzania walifanya vizuri kabisa, muziki wao ukawa unasikilizwa, unaenda mpaka trending mpaka wapi, kitu ambacho kwa kawaida ni ngumu kukuta msanii muziki wa hip hop unafika trending kule. Labda msanii kama Nay wa Mitego anaweza akafanya hivyo, labda Young Lunya, wachache wanaoweza kupenya kwenye Bongo Flava wakafika trending. Sasa Roma akasema basi mashabiki muendelee kuwasupport wasanii wa hip hop hivi hivi. Kweli mashabiki wakajitoa, wakawasupport wasanii wetu wa hip hop mpaka ngoma zao zinaenda trending. It means kwamba mashabiki wanasikiliza ngoma zao. Sawa tu, watu wameanza kuwasikiliza, lakini vop, ghafla hawatoi ngoma tena, yani kimya. Sasa mashabiki watasapoti nini? Mashabiki wafanye nini? Kuna wasanii wengi wanatoa ngoma kiukweli, wasanii kama kina Kontawa wanatoa, akina Disaster, akina nani. Nazungumzia wasanii wakubwa hawa ambao ndio madogo wanaofuata, yaani ndio madogo wanawasikiliza mabradha zao ambao wamefanya mziki nao wamechange, alafu wanalalamika mitandaoni, wamebaki wa nini, wanaitwa nini, wamebaki wapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii. Roma na Wakazi kiukweli mnaiaibisha hip hop ya Tanzania. Honestly, nimeona ngoma ya Wakazi ya Coco yuko na Dully Sykes. It's okay, nzuri. Lakini kama Roma alivyomwambia, ngoma nyingi za Wakazi huwaga ni hizi ambazo ziko kawaida, sio ngoma ambazo zinakuwaga kali, zinakuwa hit sana. Huo ndio ukweli. Zinakuwaga ngoma za kawaida, na ataweza akatoa ngoma hata 10, lakini ngoma zote zikaishia huko huko. Sijajua shida ni nini, labda Wakazi pia ni mtu ambaye amekuwa akiwa challenge wasanii wengi kwenye biashara ya mziki Tanzania. Hilo tumeliona sio mara moja. Swali la kujiuliza, lakini Wakazi hajawahi ile biashara. Wakazi anaweza akakushauri vizuri kwenye biashara ya mziki kabisa. Mziki unataka moja, mziki unataka mbili, anachoongea is true, ni kweli. Mziki ufanye hivi ili biashara iende vizuri, fanya hiki. Ili biashara iende vizuri, fanya hiki. Acha hiki, fanya hiki. Lakini cha kushangaza, Wakazi hajawahi kuimaster biashara ya mziki kwake yeye, haijawahi kumfaidisha. Sasa kama una uwezo wa kushauri wasanii wafanye nini kwenye biashara ya mziki, wewe unatoa mziki, haujawahi kufaidika na hiyo hiyo biashara ya mziki, unawafundisha nini? Watakuelewa nini? Watakusikiliza vipi? Mfano leo Ally Kiba aseme jamani, mimi nataka niwape ushauri kuhusu kufanya mziki, au Harmonize aseme mimi nawapa ushauri kuhusu kufanya mziki, unahisi kuna mtu atakataa kumsikiliza? Kila mtu atamsikiliza. Kila mtu atamsikiliza. Kwa sababu gani? Watu wanaona kuna matunda kwake, kuna mafanikio. Hiyo ni challenge kubwa sana kwa Wakazi na unatakiwa uifanyie kazi my brother. Sio kwa ubaya. Wewe umefeli kwenye biashara ya mziki 100%, no doubt. Lakini wewe ni mzuri sana kwenye kushauri watu kuhusu biashara ya mziki. Hilo ni tatizo. Hapo kuna tatizo. Na ndio maana hata Roma anakuwa na jeuri ya kukuponda Twitter. Wewe umetoa hit gani? Oh, mimi sifanyi mziki kwa sababu ya hit. Aya, unafanya mziki kwa sababu ya nini? Hit song, kutoa hit song ina maana ndio biashara yake ya muziki imefanikiwa vizuri. Umejua namna ya kucheza na mashabiki, muziki wako umependwa. Sasa wewe unatoa muziki ambao watu hawaupendi. Wewe umefanya muziki kwa sababu ya kujifurahisha mwenyewe. Kama kujifurahisha mwenyewe, why unaweka muziki wako kwenye biashara, unaenda kwenye matamasha, unafanya nini? Hiyo ni challenge kubwa sana kwako my brother. Lazima uifanyie kazi pia. Tuone Wakazi hata kama akishauri wasanii hao madogo, basi yeye amefanikiwa kwenye hii biashara, upo kwenye taifa kubwa Marekani. Lakini hakuna hata kolabo hata ambao unaileta hivi watu wajifunze waone okay, Wakazi kweli anachoshauri bwana huaga ni sahihi, kwa sababu tumeona kolabo zake, tumeona biashara yake ya muziki inaenda vizuri nje kule, tumeona anafanya mashow nje na wasanii wakubwa, watu watakusikiliza kaka. Sasa wewe unafanya muziki kwa sababu ya nini? Nimeona majibu yako kwa Roma, namwambia kwamba wewe ufanye muziki kwa sababu ya kutoa hits. Sawa, unafanya muziki ili ufanye nini? Kirudi kwa Roma. Hii sakata la Roma na Wakazi labda limeanzia sehemu ambapo baada ya Whozu na Billnass kufungiwa na kupigwa faini ya milioni 3 3 kila mmoja, Roma ndio akaja pale kama ana support. Labda nipitie kidogo. Ameandika, nakumbuka kipindi kile nafungiwa nikiimba masiasa yangu. Kwenye moja ya interview zangu nikasema wasanii wadau wote tujitahidi kusimama pamoja katika kukemea haya mambo ya kufungiwa wasanii. Okay.
Tuwaambie walezi wetu na serikali kuwa sanaa tusiiweke mipaka, turuhusu ideas na mitazamo tofauti ingawa tusivunje sheria. Hebu ngoja kwanza. Hebu nisiende mbali sana. Niishie tu hapo. Yaani kama anataka wadau wasimame, anataka kutuaminisha kwamba wasanii wanatakiwa kuimba wanachotakiwa kuimba. Kuna vitu kweli mtu unafungiwa, unasema da, hapa kweli ungetakiwa kumwangalia kidogo. Reaction ambazo zimefanyika kwenye ngoma ya Ameatimba, inatokea msanii anatetea kweli. Wewe ni msanii, una watoto, una mama, una dada, una mke, una kila, una familia. Unatetea vitu kama vile. Mimi kiukweli siwezi kusema na support au si support. Mimi na support sheria, mamlaka. Hizi ndio ambazo zinatoa go ahead watu kufanya mambo yao. Na tumeona sio hiki tu, wasanii wengi sasa hivi wanaimba vitu vya kijinga kweli yani. Vitu vinaimbwa vya kijinga, video zimekuwa za ajabu. Utandawazi gani tunautaka? Biashara ipi? Kwani wewe ukiimba hivi vitu ndio mziki wako unaenda kimataifa ndio unapata hela nyingi? Ya labda niulize tu hicho kitu ambacho wanasema tusiweke mipaka. Sababu Roma anachosupport yeye kwamba mamlaka zisiweke mipaka kwenye wasanii kuimba. Ukiimba hivi vitu labda Roma atuambie. Unapoimba hivi vitu ndio mziki wako unafanikiwa, ndio unauza sana, ndio unafika kimataifa, unafanya collab na Rihanna na kina nani au ni nini? Tumeona wasanii wengi wamefanya collab na wasanii wakubwa, hakuna kitu cha kijinga kimeimbwa, wameimba vizuri kabisa. Tumeona wasanii wengi wameenda kuperform kwenye matamasha makubwa, mashow makubwa, hawajaimba kitu cha kipumbavu, hawajaimba vitu vya kijinga, video zao ziko smart, hawajaonyesha wanawake wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia namna. So kule ni unyanyasaji kwa mwanamke. Yaani huu ni mfano mdogo tu, wewe uchukue, vaa uhusika, kaa nyumbani, uko na mama, uko na dada yako, uko na mwanao wa kike, ndio mnaangalia ile video, ameatimba, kakikikiki, leo ameatimba, sio ni mafuta, namshika, nampana miguu, namkandamiza. Ndio mamako anakuuliza au mwanao wa kike, baba, mbona anamshika namkandamiza, anaweka mafuta? Utamwambia nini my brother au my sister? Men, ukiwacha wasanii wewe huru, tutakuwa na taifa la aina gani kesho? Mimi huenda labda kuna watu wanasupport eti serikali imekosea au BASATA wamekosea. Men, nyie hamko sawa. Nyie hamko sawa. Kama kuna mtu anasema hapa mamlaka zimekosea kuwafungia, kufanya kuwapiga faini, mimi sijajua mambo ya faini, hilo ni kosa. Yaani sijajua faini itakuwaje. Mambo ya faini sio miaka mingapi, it's okay, mimi sitaki kuhusika huko. Direct moja kwa moja hilo ni kosa. Na tena inavyosemekana Whozu aliitwa BASATA mara kadhaa. Bwana, hii nyimbo yako rekebisha 1 2 3. Akapuuzia. Ninavyosikia mimi. Wewe unafanya nini kama mlezi? Ukiwa mlezi eti kwa sababu unamwambia sasa hivi dunia imetandawazi, acha mwanangu afanye anavyotaka. Ukiwa mlezi, ukiwa mzazi unanyoosha. Na mimi nimeona baadhi ya watu baada ya kuona BASATA wamechukua reaction, nimeona watu wamesupport. Yes, wasanii wetu badilikeni jamani. Nani anawadanganya ukiimba nyimbo za hivi ndio unatoboa? Nani anawadanganya ukiimba ujinga ujinga hivi ndio ngoma zako zinaenda kimataifa, zina akina Rihanna wanaziona, akina Drake, akina nani? Maana ndio matageti yenu. Kuna wasanii wangapi wamefanikiwa Tanzania hawajawahi hata kuimba huo ujinga. Sasa wali na maana walikuwa hawajui. Kwa Roma, acha kusupport vitu kama hivi my brother. Wewe ulikuwa unafungiwa kwenye nyimbo za siasa, kama unaleta taharuki, hiyo ni nchi yoyote ile, sio tu Tanzania. Tupac alikuwa anafanya nyimbo za nini, za harakati, lakini walikuwa wanamkamata, wanamuonya, wanafanya nini, kwa sababu unaleta taharuki. Hakuna sehemu ambayo itakuwa iko inaendeshwa iko imekamilika. Kuna mapungufu, ndio maana watu wanabadilika kwenye miongo, kwenye siasa. Huyu alikuwa na mabadiliko haya na mapungufu haya, tunaleta mwingine arekebishe. Lakini unapokuwa una support unasema serikali isiwe na mipaka, wasanii waimbe kila kitu, hiki unaruhusu kaka Roma. Au Marekani umekuja ndugu yangu. Huwezi ukawa unatetea vitu kama na watu tumekaa, media zimekaa zinakuangalia eti wakiongea unakuja kusema mbona nyinyi hamwendi kuhoji akina Ronaldo. Sasa sisi tunadili na wewe, tunakuhoji wewe. Mbona nyinyi hamwendi backstage sui UEFA? Mbona nyinyi hamwendi backstage sui wapi Grammy? Lakini vitu vya kijinga kama hivi unavitetea my brother, kweli serious. Kwa hiyo ilikuwa ya leo ni Recap na Mando kutoka hapa Bongo5. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar Mzeya. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea story nyingi sana za kiburudani. Sisi waga tunanyosha tu. Msanii akiona watangazaji wanamchambua, hii ni game huru. Hii ni free game yani.
Na wewe unaruhusiwa kuwa challenge watangazaji. That's the point. Kama unaona watangazaji na wachambuzi wanawa challenge wasanii, even wasanii nyie muwa challenge pia watangazaji, tu challenge sisi. Mbona kawaida tu kaka Roma, wala sio vita. Sisi tunawa challenge wasanii, si ndio? Even nyie wasanii wa challenge watangazaji na wachambuzi. Hayo, hakuna mtu anakupinga, hakuna mtu anakukataza kaka. Wewe mwenyewe wa challenge pia. Huyu ndo anafanya kazi yake ya utangazaji na uchambuzi. Wewe pia wa challenge. Au unakaa kwenye ngoma yako, wachane watangazaji na wachambuzi. Wachane kwenye wimbo. Hakuna mtu atakuzuia. Usimzibe mtu mdomo kisa mtu kamzungumzia Rema kuperform Ballon d'Or. Wewe unazungumza kwa sababu una sauti, unataka uzungumze eti mtu asiongee. Wewe mwenyewe wa challenge wasanii, hakuna wa challenge watangazaji. Hakuna mtu atakuzuia kaka. Hapa ni kupeana challenge popote. Wape watu challenge, ndio mabadiliko. Wape wachambuzi challenge, wape watangazaji challenge, wabadilike. Na even watangazaji waacheni wawape nyie challenge mbadilike.